Isi watu wanakimbia Walungu. Sai Walungu inaanza kauka sai. Tia mule, tia mule. Tia mule na boti nangu mule.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Salamu alaikum kwa wale wa ndugu zetu Waislamu ambao wapo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Popote unapotupata, basi channel ya Muteba TV inakutakia mwezi mtukufu wa Ramadhani karimu. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Leo tumekuandalia habari nyingi sana ambazo tunazo kwenye uwanja wetu wa matangazo hapa kwenye channel ya Muteba TV. Ikishaunganisha nchi nyingi sana katika siku ya leo, itaunganisha nchi kama tatu kwenye taarifa zetu katika siku ya leo. Karibu sana, lakini tunaanzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo machafuko na mapigano yanayoripotiwa kila mara, huku raia wakikimbia na wakiacha makazi yao. Tufuatilie taarifa hii katika siku ya leo. Karibu sana. Tunaanzia kwenye kijiji kimoja kinachoitwa Walungu. Walungu, watu wengi wanahangaika na wengine kukimbia kuacha makazi yao na wengine kukimbia sehemu ambazo hazijulikani, wengine kukimbilia maeneo za Uvira, wengine kusambaratika kabisa maeneo yale na wengine kurudi pale Kamanyola, huku mapambano makali yakiwa yameripotiwa tangu tarehe 2 mpaka leo tarehe 3, hali ikiwa tete sana kwenye uwanja wa vita, huku Yakutumba akizidi kupeleka vyakula, silaha na mambo mbalimbali kwenye uwanja wa vita. Ameweza kushuhudiwa, picha zetu za kamera zimeweza kukamata matukio hayo, huku akipeleka chakula mbalimbali kwenye matukio za vita na akiwa anaenda kuwapa raia au wanajeshi wake vyakula mbalimbali kwenye uwanja wa vita, huku makao makuu ya mkoa huu wa Bukavu yakihamia kwenye mji wa Uvira. Shughuli zote za kimkoa zimehamia kwenye mji wa Uvira. Lakini tunapoendelea na taarifa zetu katika siku ya leo, usikose kusabone, subscribe ndani ya channel hii, sabone kabisa ili unapata habari zote kwenye channel ya Muteba TV. Huku habari kuu ndani ya siku ya leo tukiangalia sana sana maeneo za Walungu ambapo mapambano zaidi yanazidi kuripotiwa katika siku hizi zote, pamoja na kijiji kingine kinachoitwa na kingine kijiji ambacho kinaitwa Burulere na kingine kinaitwa Kanyola. Maeneo haya yote ambapo mapambano yanazidi kuripotiwa, huku raia wakizidi kukimbia makazi yao na wengine kuhangaika, wakina mama na wazee na wakina mama wajawazito ambao wanapatikana maeneo yale, huku vita ikizidi kurinima. Na hivi vijiji vyote vya Walungu na vijiji vingine vyote vinapatikana karibu sana na mji wa Bukavu, ambapo sio mbali sana na mapambano haya yanaporipotiwa kwenye siku ya leo kupitia vyombo vyetu vya habari vya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kuingia, endelea kusabone, subscribe na channel hii ili uwe unapata habari kamili zinazozidi kuwasili ndani ya channel ya Muteba TV. Habari zinazoendelea kuvuma ni kwamba wanajeshi ambao ni wazalendo wameweza kunyang'anya silaha nyingi kubwa na ndogo katika siku tangu jana mpaka leo, na huku watu wengi wakizidi kufariki ndani ya mazingira hayo kwenye uwanja wa vita, huku wazalendo hao walizunguka kabisa M23 kwenye vijiji vinavyoitwa hapa pa Walungu ambavyo tumesema, wakianza kuwapiga mbele na nyuma, na wengi sana wakitafuta njia ya kwanza kurudi Bukavu ikishindikana, huku wote pande zote mbili wakipambana kwa nguvu sana, na wengine pia wakafariki kwenye uwanja wa vita. Lakini kufuatana na ripoti zetu ambazo zimetukuta ndani ya channel ya Muteba TV ni kwamba wa M23 wameweza kufariki wengi sana, lakini pia upande pia wa wazalendo pia wameweza kufariki, lakini imeripotiwa zaidi kwamba M23 wamefariki zaidi kwenye maeneo yale kwa sababu walikamatwa kama ambush, walipigwa mbele na nyuma maeneo yale, huku milio ya masasi ikisikika kwenye mji mkuu wa Bukavu. Tuendelee na habari zetu katika siku ya leo kwenye uwanja wa vita ambao tunazidi kuonesha, huku raia kwenye mji wa Bukavu wakizidi kulalamika na wakizidi kusema ya kwamba tunahitaji msaada maeneo haya kwa sababu maisha yanakuwa changamoto, huku benki zikibomolewa na M23 na mzunguko wa pesa ukizidi kufifia, kwa sababu ukiangalia tangu wakamate mji wa Bukavu sasa hivi takribani mwezi mzima ambapo mapambano yanazidi kuripotiwa kwenye maeneo yale, huku tukizidi kushuhudia kamera zetu za Muteba TV zikizidi kuangalia kwa makini sana, huku wanajeshi wa kutoka Uganda na Rwanda wakizidi kuingia kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili waende kusaidia M23 kwenye maeneo yote ya mapambano. Lakini sio hivyo tu, kuna wanajeshi wengi sana ambao wameweza kuonekana kwenye mji ambao umebaki kama vile mji mkuu ambapo tayari ni Uvira, wakitoka maeneo zote za Kalemi wakija maeneo hayo ya Uvira, huku wakija kuongeza kitu kinachoitwa renfort. Wanajeshi hao wametoka mikoa mbalimbali na wengine wametoka kabisa huku serikali ikiwaahidi kuwapandishia mshahara, kuwaongezea mshahara mara mbili zaidi ya ile ambayo walikuwa wanapokea, na kila mwanajeshi anayeingia kwenye uwanja wa vita huku wakipokea dola takribani 500, hizo pesa za kutoka Marekani, dola 500 kabisa kila mwanajeshi anayeingia kwenye vita, kwa hivi vikosi vyote ambavyo vimeingia kwenye uwanja wa vita, kwa sababu iliweza kusikika ya kwamba wanajeshi wanakufa na njaa kwenye uwanja wa vita, alafu hawana mishahara. Mishahara yao imeongezwa mara mbili. Tufuatane vizuri, wale ambao wanakwenda kwenye uwanja wa vita ndio walioongezewa pesa hizo, ambao kabisa ni wapya kwenye uwanja wa vita, mishahara yao mara mbili. Kama ulikuwa unapokea dola 100 basi inakuwa dola 200, na ikichangwa tena na hiyo dola 500 ambazo kwa yule ambaye anakwenda vitani, takribani tukichanga hizo pesa ni kama dola 700 kabisa za dola za Kimarekani kwa wale wote ambao wanaoelekea kwenye uwanja wa vita. Usisahau kusubscribe, like, comment kwenye channel ya Muteba TV. Tutazidi kukupa habari motomoto, vipindi mbalimbali vinapita hapa, vipindi vya interview, mahojiano mbalimbali, vipindi vya burudani vinazidi kupita hapa kwenye channel ya Muteba TV, na tunakuomba endelea kusupport vipindi vyote vinavyopitikana kwenye channel ya Muteba TV. Tunazidi kusonga mbele na habari zetu katika asubuhi ya leo mapema sana kwa wale ambao wako Marekani, lakini kwa wale ambao wako Afrika ni mchana wa saa 7 kamili katika tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025. Hebu tuendelee na taarifa zetu katika siku ya leo. Tunaangalia taarifa zingine kwenye mji wa Goma hapa ambako benki ziliweza kubomolewa na mzunguko wa pesa kabisa unazidi kukatika, huku serikali haitaki kusikia habari za kukaa chini pamoja na hawa M23 kwamba wafanye mazungumzo, huku M23 wakizidi kuongeza nguvu ili wasonge mbele wafike kwenye mji wa Lubumbashi, kwenye mkoa kama vile wa Katanga, Kolwezi, ili waweze kutangaza Corneille Nangaa kuwa kama rais wa maeneo yale yote, huku wazalendo wakizidi kuongeza nguvu, huku wakiwafungia kabisa M23 njia wasiweze kuendelea mahali yoyote, huku makao makuu ya mkoa wa mkoa kabisa wa Bukavu yakihamia kwenye mji wa Uvira. Pale kumeonekana ulinzi mkali unaendelea kwa sababu makao makuu, ofisi zote zimeweza kuhamia maeneo yale, na huku mkuu wa mkoa huo akiahidi ya kwamba lazima Bukavu itarudishwa mikononi mwa FARDC na mikononi mwa serikali. Ndio mkoa ambao unahitajika kabisa urudi. Kwa sasa naona hawazungumzii sana mkoa wa Goma ambako bado imedhibitiwa na M23, lakini kwa sasa serikali inaweka nguvu ili iweze kudhibiti tena mkoa huo wa Bukavu. Tunapoendelea na taarifa zetu, tumeweza kusikia malalamiko mengi sana kwa raia mbalimbali ya kwamba wabunge wote ambao wanapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa mikoa miwili Goma na Bukavu, ambao hawapatikani kabisa na hawaonekani, wote wamekimbilia Kinshasa na wamekaa kule kabisa Kinshasa, sijui kama wanaongea kitu gani. Taarifa hizi zimeweza kutufikia na lazima tuzipandishe kabisa, kwa sababu ni malalamiko ya raia na wabunge hao wote hawaonekani, lazima waonekane. Raia wanasema wabunge wote ambao wako kwenye mikoa hii mbili lazima waonekane kwenye front au kwenye maeneo za wazalendo ili wawapelekee chakula, ila wao wamekaa Kinshasa, hawataki kuja kwenye uwanja wa vita na kusaidia kutoa misaada mbalimbali. Lakini tumeona jukumu hilo ambalo ameshika kabisa ni huyu General Yakutumba, ndiye anayekuwa anapeleka chakula na kila kitu kwenye uwanja wa vita. Basi malalamiko mengi yanaweza kuonekana kwamba wazalendo wanahitaji msaada mbalimbali kutoka maeneo yote. Kama una pesa yako yoyote, hebu fanya nguvu zako zote uweze kutafuta njia yoyote ya kutuma misaada maeneo yale ya wazalendo, kama ya chakula, mavazi, sabuni na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawasaidia kwenye uwanja wa vita, kwa sababu wanafanya kazi kubwa. Lakini pia isitoshe, na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku ikitangaza kabisa wazi kwamba Wabembe na wazalendo na Wanyindu na watu wote ambao wanaopambania kwamba ni watu mashujaa na itazidi kuwapa mkono bega kwa bega. Lakini malalamiko yamekuja kuonekana kwamba kwa nini hao wazalendo, huu mkuu wa wazalendo ambaye ni General Yakutumba Asipewe kiti kikubwa kwenye serikali huku yeye akipambana. Lakini haya yote ni mjadala tu, wanahitaji kwanza wagomboe maeneo yote. Imekuja kuonekana kwamba wakishagomboa lazima uongozi mkubwa sana utapatwa au watampa kiongozi huyu ambaye ni Jenerali Yakutumba. Ndivyo tunavyosikia na mambo yanavyozidi kusonga mbele. Tunaingia kwenye nchi nyingine yetu ambayo ni pendwa sana kwenye channel ya Muteba TV, ambayo inazidi kutangaza habari ya kwamba kuna habari nyingi sana zimeweza kuvuma. Serikali hii kupitia waziri wa mambo ya usafirishaji pia na bandari yote wameweza kutoa barua ambayo inayohakikisha na kuonesha kwamba kuna habari ambazo zilivuma kabisa kwamba silaha zinatoka Rwanda na zinaingia Tanzania, afu zinaingia Kigoma, afu zinaenda Kalemi. Habari hii serikali imesema hiyo habari si kweli kabisa, na imeweza kutoa barua hii. Hebu tuweze kuiangalia sisi wote barua hii ambayo iko hapa. Tutazame kwanza, afu tutarejea. Naam, tunapozidi kusoma barua hiyo jinsi ilivyo hapo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo Wizara ya Uchunguzi imeweza kutoa barua hii na kusema ya kwamba makubaliano ambayo yapo kati ya nchi hizi mbili ya Kongo pamoja na Tanzania ni nchi ambazo zina maelewano mazuri sana. Kwa hiyo watu waache habari za uzushi ambazo zinazo kama ambazo zilikuwa zinavuma hapa ya kwamba vifaa vinapita Tanzania kisha vinakwenda DRC ili waweze kushika mji wa Kalemi, kitu ambacho serikali ya Tanzania imeweza kupiga marufuku makali sana, kwa sababu inaweza kuvuruga usalama wa kati ya hizi nchi mbili, huku wanajeshi wa Tanzania wakiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye mapambano samahani kwa kusaidia nchi hiyo. Kwa hiyo ni kwamba yoyote atakayetangaza na habari hii wakati serikali imeshathibitisha na kusema ya kwamba hizi habari sio kweli, ni uvumi tu wa watu na watu wapotoshe. Tuliwaambia kwenye channel ya Muteba TV ya kwamba sisi tulisikia habari hii, lakini tunafuatilia, na ni kweli tumeifuatilia na tumepata udhibitisho mkubwa kutoka serikalini ya Jamhuri ya Kidemokrasia, serikali ya Tanzania ambayo imeweza kudhibitisha kupitia waziri wa uchunguzi kabisa. Nchi makini sana, nchi ya Tanzania. Kama channel ya Muteba TV inawapenda sana nchi ya Tanzania, inapenda nchi zote ambazo zinasapoti ukweli na zinasapoti channel ya Muteba TV. Tuzidi kufuatilia habari hizi kwa makini sana unapozidi kuisoma. Lakini tunachana hizo habari, imeweza kuonekana kwenye Fizi pia pale maeneo mengi sana yameweza kuonekana utulivu umeweza kurudi, kama vile kwenye mji wa Baraka, Uvira, Fizi Centre, amani imeweza kuonekana kabisa, watu wakiwa wanafanya shughuli zao. Wakati wiki jana iliyopita habari zilikuwa ni nyingi sana kwenye miji hiyo, masasi ikiwa inalia, waporaji wakiwa wanapora, lakini utulivu umeweza kurejeshwa. Lakini tunakimbia kwenye miji mingine ya Minembwe huko milimani huko, huku ambako mapambano bado yametulia, mapambano bado yametulia maeneo yale, huku serikali ikijifunza namna gani ya kuchukua hiyo miji, lakini serikali haitaki kuwekea sana nguvu kule, imewekesha nguvu maeneo mengine, huku tukishuhudia M23 ambao walikuwa wamekamata mji wa Sake wakiwa wamepungua kabisa, wakijielekeza kwenye mji wa Bukavu, huku tukishuhudia mkuu wa mkoa ambaye ameteuliwa ambaye anasadikika kama muasi ambao walishimikwa kwa nguvu maeneo yale ya Goma, huku akionekana kwenye mji wa Masisi akifanya vikao vyake. Alikuwa yeye tu na ofisi yake, hakukuwa Corneille Nangaa wala watu wengine wowote, ni ofisi yake tu ya mkuu wa mkoa pamoja na wanajeshi ambao wanawachunga pale, ambao wanasadika kwamba wao wamekaa kienyeji na huku wamekaa kimabavu na wamechukua mkoa kimabavu, kwa sababu wote wanajulikana kama waasi kwenye jumuiya yote ya Afrika na duniani kote, huku Afrika nzima ikiwa inaangalia kabisa mikoa hiyo miwili, kwa sababu inaweza ikadhibiti, inaweza ikaleta shida kubwa sana kwenye jumuiya ya Afrika, kwa sababu Kongo kama ina matatizo itakuwa ni hatari, huku nchi ya Marekani, Ufaransa, Uingereza ikizidi kuwekea Rwanda vikwazo vikali sana kupitia wale wanajeshi. Lakini pia waliweza kumpa tarehe nyingi sana za kwamba aweze kutoa wanajeshi wake, lakini tarehe 28 imeweza kupita, hatujaona wanajeshi ambao walirudishwa kwenye nchi ya Rwanda, maanake bado wapo maeneo yale wakiwa wanafanya shughuli zao. Basi channel Muteba TV, usikose kusubscribe, like, comment Kwa sababu hapa kuna taarifa nyingi ambazo tunazidi kukupa kwenye chaneli yetu ya Muteba TV. Huku tunaingilia kwenye maeneo mengine ya Butembo, huku Lubero ambako bado wasiwasi inazidi kuonekana Lubero, huku watu wengine wakizidi kuhama makazi yao wakiwa na hofu kubwa sana maeneo yale. Wameweza kutupa ripoti nyingine, mastari wote wa TikTok ambao ni wengi sana ambao walikuwa wako kwenye mtandao wa TikTok pale Goma wameweza kukimbia na kuokoa maisha yao. Wengine wako pale Gisenyi, wengine wako Tanzania na wengine wamesambaratika, wengine wako Butembo, wameweza kuacha pale kwa sababu vijana wanakufa sana maeneo yale ya Goma. Lakini Bukavu pia hiyo tabia ya kuua vijana na yenyewe ipo kabisa, wanaua. Lakini imesadikika ile bomu iliyolipuka kwenye mkutano mkuu wa Colonel Nangaa wakati tarehe 27 ni kwamba M23 wenyewe ndio waliolipua maeneo yale. Habari nyingi sana zimeweza kusikika ya kwamba waliolipua ni wazalendo, mara FARDC, mara kuna mama mmoja alikuwa maeneo yale alilipua, lakini picha kabisa zimeweza kuonesha wazi wazi kwamba ni M23 ndio waliolipua mkutano ule, huku wengine viongozi wakiwa maeneo ya matukio kabisa, walikuwa hawajatoka wala kwenda popote ya walilipua na lengo hatujui lengo, lakini wameweza kulipua na watu wengi sana wamesadikika kufariki maeneo yale. Channel ni Muteba TV, usikose kusubscribe, like, comment na vipindi vyetu vyote ambavyo tunavyo hapa hapa channel ya Muteba TV. Tunafundisha, hakuna mambo ya ovyo kwenye channel ya Muteba TV, bali kuna kipindi cha burudani, kipindi cha mahojiano, ma interview mbalimbali. Unaweza pia ukawa unatusupport kwenye taarifa hizo zote kwenye channel ya Muteba TV. Tukutane tena panapo majaliwa, tuwatakie mchana mwema, na kwa wale ambao ni asubuhi ya alfajiri kabisa, asubuhi njema ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025. Tunawatakia Waislamu wote mwezi mtukufu wa Ramadhani, mfunge salama na mmalize salama, na basi kama kawaida ya Waislamu tunazidi kuwapa mkono sisi kama watu wengine kama Muteba TV tunawapa mkono kabisa, na waongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mnayoifanya kukumbuka muda wa kutubu. Chao.